Tunapozungumzia sasa hapo Moshi, tuambie shughuli zipi ambazo tunazitarajia na wageni wapi ambao tunawatarajia?
Asante. Kwanza itifaki ya kwanza ya Mwenge wa Uhuru ni viongozi wakuu wa nchi. Nikisema hivyo nadhani unanielewa.
Ndio.
Namba moja ni rais mwenyewe, ndio anatarajiwa kuwa mgeni rasmi au makamu wa rais au waziri mkuu.
Mgeni rasmi, makamu wa rais,
Yani ni wale viongozi wakuu watatu wa nchi.
Watatu.
Lakini pia vivyo hivyo kwa upande wa Tanzania Zanzibar, vivyo hivyo itifaki hiyo, kwa sababu ni muungano, ni swala la kimuungano. Kwa hiyo anaweza akawa rais wa Zanzibar, anaweza akawa makamu wa rais wa Zanzibar, ama yani mara nyingi makamu wa rais wa Zanzibar. Sasa katika kufungua, kuwasha ule mwenge, na huo ndio ugeni namba moja, itifaki namba moja.
Sawa sawa.
Na itifaki namba mbili ni hiyo ya wageni ambao wanaweza wakawa labda mabalozi wamealikwa, watu wa nje, mashirika, wafanyakazi wa serikali. Sasa itakuja mawaziri, wabunge, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, viongozi wa dini na wote kwa ujumla wa Tanzania katika taasisi, asasi za serikali, za kiraia, na fursa na taasisi mbalimbali ambazo zipo, wote ni waalikwa. Lakini pia maalum kabisa wageni wakuu waalikwa ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wana Kilimanjaro kwa ujumla kama wenyeji. Tumewakaribisha pale kwenye uwanja, kila kitu kiko tayari.
Tayari,
Tumeshaweka mazingira mazuri ya kupumzikia, kwa unakuwa na kivuli, na ni neema kwa wananchi wa Kilimanjaro pale. Uwanja wao sasa ule wa chuo cha ushirika Moshi unatengenezwa. Ni bahati, unajua wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
mwenyeji apone.
Hali ni nzuri, kwa hiyo hata kwenye michezo.
Asante.
Lakini zaidi pia baadaye tutakuwa na tukio mbele, tutakuja tena kugonga hodi pale pale nilivyokagua Kilimanjaro, nimeenda kukagua pia pale Arusha. Tutakuwa na tukio kubwa la Mei Mosi. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais rafiki wa wafanyakazi, vyama vya wafanyakazi na ambaye anaangalia maslahi ya wafanyakazi, atakuwa mgeni rasmi pale tarehe 1 Mei 2024
24.
Asante.
katika uwanja wa Arusha Sheikh Amri Abeid. Na wenyewe wamepata neema ile ile kwenye michezo pia. Uwanja unakarabatiwa. Mambo yatakuwa mazuri.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana naibu waziri.
Patrobas Katambi, naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kwa kutujuza haya. Tungetamani sana kukaa na wewe lakini muda wetu sio rafiki na uliotuzungumza yametutosha.
Asante.